Unakumbuka wimbo wa Feruzi Starehe, wimbo ambao by the way ulikuwa unawaogopesha wengi sana. And by the way mimi mwenyewe nakumbuka kipindi kile nausikiliza, nilikuwa shule, nilikuwa nikiusikia unanitisha sana, nikawa naogopa kabisa kuwa hata kwenye mahusiano, mapenzi nikawa nayaogopa, na nadhani watu wengi vile vile walipitia, kwa sababu Feruzi aliweza kuvaa ule uhalisia kwamba matokeo ya kufanya zinaa ama ngono zembe, matokeo yake ni kupata ukimwi.
Kwa hiyo
Umeelewa? So akawa na waasa watu, lakini yeye mwenyewe kwenye video inaonekana kabisa alikuwa ameathirika, ameigiza ameathirika na nini, na pale mwishoni Professor J anasema sijui starehe mnazipenda ila mwisho wake mbaya, au sio?
Yeah. Mwisho wake mbaya. Kijana vipi? Tulia kwanza mlangoni hapo.
Yes.
Mimi nakumbuka hii nyimbo nilivyosikia kwa mara ya kwanza naiangalia kwenye video, nilihisi ni kweli.
Yeah.
Yaani nilihisi jamaa anaugua kweli.
Anaugua kweli na
Yaani sikuwahi kufikiria kama ni nyimbo tu labda ni sanaa.
kabisa.
Yaani sikuwahi kuwaza yani. Au kwa nilikuwa ni kwa sababu ni zamani ni vile.
Yeah. Sasa haukuwa peke yako, kwa sababu wewe ulikuwa unaungana, hata mimi vile vile tulikuwa tunaungana na Vera Sidika. Vera bwana ameweza kushare, kwa mfano kama ulipita kwenye account yake ya Instagram, aliweza kama alikuwa na throwback hivi, kashare nyimbo nyingi sana za hapa Bongo za zamani.
Nyingi sana. Binti Kiziwi, si nini.
Aliweka nyimbo sijui Zedi Anto, Binti Kiziwi, TID, Zeze, unajua zile.
Kama nyingi sana TID. Yeah.
Kapiga nyimbo za kina Mr Blue, Nyota Yangu, kacheza nyimbo za kina Mr Nice, zote alishare kwenye Insta story yake.
Nyota yangu pia aliweka.
Lakini alipofika kwenye wimbo huu wa Ferooz, kushare wimbo huu ambao ulikuwa unaitwa Starehe, aliandika kwamba this song was scary as F. I remember saying I will never have sex in my life cause I don't want to die like him. Umeona? Kwa maana ya tafsiri ya Kiswahili anasema huu wimbo ulikuwa unaniogopesha sana.
Yeah.
Unajua, nakumbuka nilishajiambia kwamba sitafanya mapenzi katika maisha yangu kwa sababu sitaki kufa kama yeye, huyo yeye kama Feruzi, au sio bwana?
Kama Ferooz. Lakini alijiambia, sasa sijui alivyojiambia akaishi katika dream yake hiyo.
Sasa unajua zile unakuja kukumbuka kumbe hii bwana alikuwa tu ni just ni wimbo, unajua zile. Na zamani ulikuwa ukiona mtu akiigiza, kwa mfano kuna yule bibi nani ambaye anaigiza kama mchawi yule.
Yeah. Bimwenda.
Bibi Mwenda. Yule bibi mpaka leo ukiona naye unajua watu wengi wanaamini mchawi kweli, lakini wanasahau kwamba yale ni maigizo.
Yeah, kweli kweli.
So hata Feruzi watu walikuwa kutana naye unajua jamaa kawaka, unajua zile.
Yeah, kweli. Jamaa kawaka huyu ameshaungua yani.
Kumbe tu ni nyimbo, ni wimbo na nini, unajua.
Sasa kiukweli bwana, ile ngoma iliteka sana hisia za watu. Watu wengi walikuwa wanaogopa na kuunga mkono kabisa kwamba wengi walikuwa wanaogopa kufanya yani kuwa katika mahusiano kwa kipindi kile, kwamba wakidhani pengine watakwenda na maji kama Ferooz, lakini ilikuwa ni nyimbo.
Feruzi, yeah.
Lakini kiukweli nyimbo ile mpaka leo inaishi. Ni wazi kabisa mpaka leo ngoma ile inaishi na kuna haja ya kuishi katika idea ile.
Yeah.
Yani sio kwamba, yani unajua sasa hivi watu kama vile nyimbo ile hawaisikilizi, lakini pia zile idea watu wanakuwa wanapotezea, lakini kuna haja ya kuishi katika ile idea kwa sababu magonjwa yapo mzee.
Kuna mtu juzi akawa anasema kwamba sasa hivi matangazo ya ukimwi yamepungua, na hii pengine yamepunguza hofu kwa watu kuona sasa kama ukimwi haupo tena.
Matangazo hakuna. Mimi sijai kuwa mara yani siyasikii siku hizi.
Hakuna, unaelewa zile. Yeah. Hebu tutumie time hii kuwakumbusha watu, au sio? Ukimwi upo jamani, na ukimwi unaua.
Upo kabisa.
Unajua zile sio tu kuua, lakini unaweza ukasurvive, lakini kama bado hujaupata hebu jiepushe nao, kwa sababu tunaamini mbali na kuwa ambao bahati mbaya wameangukia kwenye magonjwa haya, na ukimwi sio ugonjwa, unajua ni upungufu wa kinga mwilini.
Yeah. Ya upungufu wa kinga tu.
Watu ambao kwa bahati mbaya wamedondokea kwenye tatizo hili, wanatumia hizo kinga, na hizo kinga kutumia by the way una survive, lakini una uwezekano wa kujiepusha kupata ukimwi kwa kuhakikisha pengine unaachana na kufanya hizi ngono zembe.
Unafanya ngono salama.
Fanya ngono salama kwa kutumia kinga.
Salama.
Kuna kinga za aina nyingi sasa hivi, unajua zile kwamba niwape nini?
Hebu tupe kidogo hizo kinga za aina nyingi.
Siwezi nikatoa matangazo ya bure, si unajua?
Yaani usitaje kampuni.
Okay, sawa. Okay, zipo za gharama tofauti tofauti. Tunafahamu wengi.
Asante, asante.
Unaelewa?
Asante.
Sasa kama hujui haya yote, ndo nakwambia ujue sasa. Zipo za gharama tofauti.
Ndio.
Unaelewa zile? Kuna za bei ndogo na za bei kubwa.
Bei kubwa.
Unaponunua bei kubwa, of course hii inakufanya uwe safe zaidi, au sio bwana?
Okay.
Although zote zinazuia nini, lakini unajua kuna zile wanasema sio zingine zinaweza kuzuia ukimwi, lakini kwa bahati mbaya mimba sio na vitu vingine na nini vikatokea. Hiyo ni maneno, lakini kama ukitumia kinga vizuri, basi nadhani unaweza kuwa salama na masuala haya ya ukimwi ukaepukana nayo. So inabidi uwe unafahamu kwamba na tunakukumbusha tena kwamba ukimwi upo. Ukimwi haujaisha.
Kweli nashukuru kwa kunipa kidogo darasa kwamba kuna za bei ndogo na za bei kubwa.
Yeah. Na za bei kubwa. Yeah.
Muonekano labda zikoje ni ukiziangalia hivi.
Kuna zenye vipelepele nini, Umeonaje?
Vipele pa nini sasa?
Unasahau, ni matangazo by the way, alikuwa anatangaza kitambo.
Vipele vipele au?
Ushasahau. Ushasahau. Hizo by the way sijakutana nazo, nazisikia zilikuwa zinatangaza kwamba zina vipele vipele.
Za vipele. Inabidi uto
Umeona? So acheni bwana mambo hayo bwana. Acheni kufanya, tulieni kwanza na tulia na mwenzi mmoja. Achana na masuala ya kurukaruka mara kesho na yule, kesho na huyu.
Ila unajua sometimes unajua unajiuliza hao ambao walitengeneza hizi kinga, kwa nini umeweka vipele vipele?
Acha mambo hayo bwana. Kwa ajili ya kumburudisha mtoto wa kike wanasema inamuongezea ladha ya mapenzi mtoto wa kike.
Vipele.
Yeah.
Vipele.
Anyways, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tuambie wewe wimbo wa Ferooz ulikuogopesha kiasi gani? Share kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini vile vile unaweza kumsaidia mdogo wangu hapa kumtajia aina ya kinga ambazo pengine na mkumbushe, mtagi ama message ni mtu ambaye unataka kumkumbusha kwamba ugonjwa wa ukimwi upo na ajiepushe nao, au sio?
Yeah, kabisa.
You already know.